Refresh.
And for the very first time tunaye Fahyma, baby mama wa msanii kutoka industry ya Bongo Flava, namzungumzia Rayvanny all the way kutoka WCB, right? Na Fahyma amestep in kwenye Refresh leo for the very first time, and straight up tuzungumzie kwanza kuhusu comments nyingi ambazo tumekuwa tukikutana nazo on Instagram na mitandao ya kijamii tofauti tofauti kuhusu aina ya mavazi yako. Wengi wamekuwa wakiyajudge sana mavazi yako na kuyachukulia kwamba sio ya kimaadili. Unaweza ukalizungumzia vipi hili?
Mavazi ni uhuru wa mtu. As kama Tanzania ilivyokuwa na uhuru, na mimi ndio hivyo, as long as sivai chupi nika post. Yeah, maneno ni mengi, alafu maneno yapo kila kona. Hata kama nitavaa nguo ndefu nitaposti, lakini bado utasema hips yako haijakaa vizuri, huna shape, na wewe nawe unavaa tu minguo mirefu kila siku, haubadiliki. Kwa maneno yapo vile vile, hata kama nikivaa baibui watasema tu.
Na vipi kuhusu ile post yako uliopost few days back yenye caption inayosomeka "Ndo kwanza miezi 2, ikifika miezi 9 sijui itakuwaje"? Hii caption imezua maswali mengi sana, especially on Instagram. Does it mean kwamba tutegemee mdogo wake Jaden anytime soon au hii imekaa vipi?
Haja react vibaya. Mimi na yeye waga tunapendana sana na tunaishi kwa matani, so mimi naona ni vitu vya kawaida. Yeah, Rayvanny ni kama rafiki yangu, ni kama ndugu yangu, ni kama mpenzi wangu, so matani kwenye familia yetu yapo sana, tunaishi hivyo. Na kuhusiana na hiyo caption ambayo nimeweka, siwezi kuongelea chochote juu ya hicho. Yeah.
Alafu kingine ni kwamba mashabiki wengi wanahoji kuhusu ndoa kati yako na baby daddy wako Rayvanny. Tutarajie lini ndoa sasa?
Yeah, everything soon, kwa sababu ndoa ni mipango, unajua, ya watu wawili. Huwezi ukakurupuka ukasema nafunga ndoa. As for mimi naamini kwamba ndoa ni kama sherehe, ni kama party, kama birthday, kama sherehe zingine tu. As mimi na yeye tunapendana, tumeridhiana, tunaishi wote zaidi ya miaka hata 3. So ndoa kwetu sisi tunaona ni kama party, tunapanga tufanye lini party yetu hivyo.
Refresh.